Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji, mahali popote ulipo unayezidi kufuatilia hii channel na kutusupport na kuiombea, nataka nikuambie kwamba Kristo wa amani azidi kukubariki, azidi kukubariki na kukuinua katika maishani mwako, kila jambo unalolipenda, unalolitamani ili lifanyike, Yesu huyu acha kufungulie njia pasipo njia. Nataka nikuletea habari njema tena siku ya leo tena. Leo nataka kuongelea juu ya uharibifu katika mwanadamu. Unaweza ishi lakini haujui ya kwamba unaharibu, ama unaweza ishi kumbe wewe ni mharibifu siku zote. Unaweza kuwa mharibu namna gani? Unaweza ishi katika maishani mwako unaharibu katika ndoa za watoto wa wenzio, unaharibu maisha ya wenzio, unaharibu huduma ya Mwenyezi Mungu, unaharibu hekalu la Mungu. Wewe ni mharibifu, mtu ambaye nataka kuongelea juu ya uharibifu katika nyumbani mwa mwanadamu ama katika maishani mwa mwanadamu. Somo leo litakuwa juu ya uharibifu ama uharibifu katika mbele ya mwanadamu na Mungu wake. Sasa Mungu alivyopenda, Biblia inasema ya kwamba Mungu alivyopenda akamuumba mwanadamu katika shamba la Edeni. Mungu alipenda ya kwamba mwanadamu asije kuwa akakeuka akaenenda katika miongoni mwake, bali amfuate huyu Yesu, ili amfuate huyu Mungu na aishi pamoja naye. Lakini kwa ajili ya shetani mharibifu, naye aliingia akaharibu mapenzi ya Mungu na mapenzi ya mwanadamu. Sasa siku ya leo nataka nikwambie kwamba katika shamba la Edeni hayo maneno yalifanyika. Katika shamba la Edeni huo uharibifu ulikuwa, na huo uharibifu ulipokuwa, shetani akajaribu juu chini ili amtenganishe Mungu wake ama mwanadamu na Mungu wake ama na muumba wake. Lakini kwa ajili ya Mungu ama huyu Yesu ako na Biblia inasema yeye ni mwingi wa rehema ama Mungu ni mwingi wa rehema, akafanya juu chini tena akamrudia mwanadamu kwa ajili ya makosa yake. Na alivyomrudia, tunaposoma katika maandiko inasema ya kwamba katika jinsi hii Mungu alivyoupenda wa ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili atakayemwamini hatahukumiwa na asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Hiyo swali ilikuwa inaongelea nini? Mwanadamu aliyekuwa mharibifu katika shamba la Edeni ama shetani aliyekuwa mharibifu katika shamba la Edeni, huyu tena Mungu amefanya juu chini ili amrudie tena mwanadamu, ili akuja muokoe, amtoe katika hiyo matope, amtoe katika huo uchafu, amtoe katika hiyo laana, ili amrejeshe awe msafi jinsi Mungu wa Israeli alivyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo, nataka nikwambie, unaweza ishi lakini ukakosa kujua ya kwamba unaharibu. Kwa wacha nikwambie, kuharibu kukawa na aina nyingi tu katika maisha ya mwanadamu. Unaweza kuwa na unaishi lakini wewe una fitina katika maisha ya mwanadamu. Wewe unaweza ishi lakini wewe una fitini kazi ya mtu ama kazi ya jirani yako, ama una fitini ama unapika mwenzako katika kisiri, na Biblia inasema ole wake apikae mwenzio katika siri, maana huyo mtu Bwana atamharibu mtu ambaye apikae mwenzako katika siri. Bwana Yesu ainuliwe. Mpendwa, ulipo mahali popote, nataka nikuambie ya kwamba jua mapenzi ya Mungu yanataka nini katika maishani mwako. Jua mapenzi ya Kristo yanataka nini katika maishani mwako. Usiishi katika ujasiri wako, usiishi katika nguvu zako, lakini Bwana ni mwingi wa rehema. Hata licha Mungu wa Israeli yeye ako na hasira kupita kiasi, lakini yeye ni mwingi wa rehema. Alikuja kuokoa mwanadamu. Nimewambia miaka nenda rudi ya kwamba mapenzi ya Mungu alikuja kuokoa mwanadamu aliyokuwa amepotea katika dhambi, aliyokuwa amepotea katika uchafu, lakini Bwana amtoe katika haya matope ili apate rehema, ili amsafishe, aonekane kiumbe kipya jinsi mapenzi ya Mungu yalivyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa maandiko inasema ya kwamba katika na Isaya 33 kuanzia penyewe anasema ya kwamba ole wake aharibuye, ila yeye hakuharibiwa. Atakapokwisha kuharibu, naye pia mtu huyo Mungu atamharibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika maishani mwako unaweza ishi katika maishani mwako, lakini wewe umepewa na chapa ya kuharibu tu katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unaharibu ndoa za wanadamu, unaharibu ndoa za wenzio, unaharibu katika jamii za wenzio, unaroga watoto wa wenzio, unaroga, unasukumia watoto wa wenzio ajali. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema ole wake mtu huyo aharibuye, ila yeye hakuharibiwa.
Mtu huyo anapenda maisha yake ya waishi maisha ya amani, maisha ya upendo, lakini wengine waishi maisha ya kuteseka. Nataka nikwambie huyo mtu, Bwana Yesu asema ya kwamba ole wake mtu aharibuye, ila yeye hakuharibiwa. Atakapokwisha kuharibu, Bwana naye atamharibu. Atakapokwisha kuua, wewe pia utauawa katika machoni pa Mungu wa Israeli. Na zaidi ya yote, Biblia inasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika taabu zao. Maybe unaweza kuwa huyo mtu ama mtumishi wa Mungu, yeye ataenda katika ufalme wa Mungu na wewe utaenda jehanamu. Na zaidi ya yote, utakapoenda jehanamu, hasira ya Mungu na ghadhabu ya Mungu itakaa juu yako. Na ukumbuke maandiko inasema, ewe mpendwa, inasema ya kwamba ole mtu ambaye auapikae mwenzaye katika kisiri, ole wake mtu upikae jirani wako katika siri. Wewe mtu, Biblia inasema damu ya jirani yako atakapoangamia, hiyo damu itakuwa pamoja maishani mwako, hiyo damu itakuwa maishani mwangu. Wewe unaopika mwenzako katika siri, nataka nikwambie, toka katika hiyo roho, toka katika hiyo vifungo. Amini huyu Yesu atakulinda, atakupigania, utapata rehema katika maishani mwako. Toka katika laana, maamini huyu Yesu, usipige mwenzako katika siri. Wewe mharibifu, unaharibu mpaka ndoa za watu, unaharibu mpaka masomo za watoto wako, unaharibu mpaka masomo za jirani ama watoto wa jirani wako, unaharibu mpaka uzao watoto ama wa watu wengine, ili wa hao watoto wanaishi katika maisha ya kuteseka, waishi maisha ya kung'ang'ana, waishi maisha ya kudharauliwa, na wewe ndio uliyofanya katika uchawi na ushirikina, wewe uliofanya na vitina katika maishani mwako. Nataka nikwambie siku ya leo, Biblia inasema ole wake aharibue, ila yeye hakuharibiwa. Utakapokwisha kuharibu huyo mtu, Bwana naye atamharibu maishani mwako. Nataka nikwambie usiwe mharibifu, bali kuwa mtu wa matendo mema, maana Biblia inasema ya kwamba kuna vitabu viwili vitafunguliwa, kitabu cha matendo mema na kitabu cha uzima. Nataka nikwambie hivi vitabu viwili, kama utakuwa katika kitabu cha matendo mema, kutakia mwenzako maisha mazuri, kutakia jirani maisha ya amani, kutakia mtoto wa jirani maisha ya upendo. Wewe mtu ambaye unaonekana, Yesu atakubariki katika maishani mwako. Usipige mwenzako, usiwe mharibifu. Omba Mungu sana akusaidie, usije ukaharibu katika uzao wa wenzio, usije ukaharibu ndoa za wenzio, usije ukaharibu mpaka madhehebu. Wewe hata unapoona katika maisha mengine, kuna watu wengine wamekaa katika sinagogi, lakini wako na mambo ambayo haifai, wanafanya mambo ya fitina, wanafitinia wenzio, wanapiga hata watumishi wa Mungu katika siri, wanapiga na matiko ni katika siri, wanapiga na watumishi wa Mungu katika siri, hata wengine wanaua watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, Biblia inasema ole wake mtu yule ambaye anaharibu, lakini yeye kwake hakuharibiwa. Biblia inasema utakapofanya hatua hayo maneno umalize, nawe Bwana atakuharibu, Bwana atakunyorosha sawa sawa katika utukufu wa Bwana. Sawa, Bwana Yesu atakunyorosha sawa sawa na mapenzi yake. Kuwa mtu ambaye unafanya mapenzi ya Mungu katika mema. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, usiogope katika hayo yote, maana Biblia inasema ya kwamba wote waliokuwa ndani ya Kristo Yesu, Biblia inasema ya kwamba aliwapa kibali yote. Biblia inasema katika Ufunuo ama katika kitabu cha Warumi akasema ya kwamba nikiishi naishi katika Bwana, nikifa na kufa katika Bwana. Ole wake mtu ambaye unaua mtu wa Mungu, lakini ujue ya kwamba huyu mtu amejisacrifice kwa ajili ya neno la Mungu, amejituma kwa ajili ya neno la Mungu, lakini wewe unampiga siri, unamuwazia mambo yasiyokuwa ya maana katika maishani mwako. Biblia inasema ole wake mtu huyo. Nataka nikwambie maishani mwako, usijaribu kupiga mwenzako katika siri, bali leo kama unafanya hayo matendo, keuka umwamini Yesu, keuka umtazamie Yesu, uende ukatubu katika injili ya kwanza ilivyofunuliwa katika Agano Jipya. Injili ya kwanza katika dunia, katika mwanadamu, ilikuwa injili ya kutubu. Maandiko inasema ya kwamba sauti ya mtu aliye nyikani sema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Wewe nyosha mahali penye ulikosea, jaribu kubadilisha njia zako, jaribu kubadilisha mienendo na itikadi, jaribu kubadilisha matendo yako. Kutabadilisha namna gani? Enda ukatubu, ukajisalamishe machoni pa Mungu wa Israeli.
Hata kama haitawezekana, enda ukajisalimishe katika maishani mwako, katika kuhani wako, ama katika mbele ya watumishi wa Mungu, wakuwekee mikono, wakuombee ili upate rehema katika maishani mwako. Maana hapa Mungu ameapa katika wana wa Israeli akasema, ole wake mtu ule aharibiwe, ila yeye hakuharibiwa. Utakapokwisha kuharibu wewe mpendwa, utakapokwisha kuroga wewe mpendwa, utakapokufanya fitina wewe mpendwa, utakapokufanya uchochezi wewe mpendwa, Bwana atakuharibu wewe katika maishani mwako. Bwana Yesu ainuliwe. Fanya haraka, rudi katika Injili. Biblia inasema sauti ya mtu aliye nyikani, sikia na nyosheni mapito yako. Utanyosha namna gani? Enda ukatubu ukaseme, nilikosa, nilifanya dhambi katika maishani mwako. Bwana asifiwe. Na wengine wanajifariji katika maishani mwao, wanasema ya kwamba nilikosa kosa ama nilitenda kosa pasipo kukusudia. Sasa hiyo Mungu hata nihesabia. Ni uongo machoni pako pa Mungu, hiyo ni uongo. Maana Biblia inasema katika maandiko, inasema ya kwamba na mtawala atakapotenda dhambi pasipo kukusudia ya kwamba ameitenda dhambi, machoni pa Mungu alikuwa anahesabiwa hatia machoni pa Mungu wa Israeli. Sasa hakuna dhambi ambayo ulifanya pasipo kukusudia ukose kuhesabiwa hatia, ukose kuhesabiwa kosa machoni pa Mungu. Kila dhambi na kila kosa linahesabiwa dhambi ama kosa katika machoni pa Mungu wa Israeli aliye juu mbinguni, yeye anakuona. Maana Biblia inasema ya kwamba wewe ni mboni ya Mungu. Wewe tunapokuwa mahali hapa, sisi ni mboni ya Mungu. Kama watumishi wa Mungu, sisi ni mboni ya Mungu. Tunatembea mahali popote, tunaangaza. Maana Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Kama ni nuru ya ulimwengu, wewe unajaribu kusima nuru ya ulimwengu, unajaribu kufanya itikadi isiyofaa, unajaribu kuharibu huduma, unajaribu kuharibu kanisa la Mungu. Nataka nikwambie, siku inakuja na wakati ni sasa. Biblia inasema Bwana ameapa ya kwamba Bwana anaenda kuharibu huyo mtu ambaye anaharibu kanisa la Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Usije ukaogopa katika maishani mwako, mtumishi wa kanisa anakuja kuliokoa. Ewe mahali popote ulipo, ulikuwa umepoteza tumaini katika maishani mwako, ulikuwa umepoteza tumaini katika safari ya kuenda mbinguni, ulikuwa umepoteza katika imani kwa ajili ya kuhubiri habari njema, ulikuwa umepoteza imani uliyokuwa nayo ya kwanza. Biblia inasema ya kwamba kumbuka jinsi ulivyopata mpendwa, na mahali kani ulipoangukia, ukarudi katika junction, ukaenda ukatubu. Wewe mahali popote ulipo, nataka nikutie moyo. Biblia inasema ya kwamba utakapoliona katika haya maneno, katika chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, na asomaye na afahamu. Wewe haya maneno maishani mwako, utakapoona vitina vinainuka katika hekalu la Mungu, utakapoona vitina vinainuka katika dunia, inainuka mpaka hata mahali penye hapakustahili, nataka nikwambie usije ukaogopa. Lakini Bwana anasema ole wake katika mtu aharibuye, lakini kwake hakuharibiwa. Na ukumbuke maandiko yakasema ya kwamba ole wake mtu aletaye majaribu katika mwenzio. Na hayo maandiko ndiyo Mungu mwenyewe alisema, Yesu Kristo aliyesema. Sasa hapa anasema ya kwamba ole wake mtu aharibuye, ila yeye hakuharibiwa. Na yeye yani mtu yule anatamani tu upande wake, anatamani tu maisha yake, yeye aishi tu maisha ya amani, aishi tu maisha ya upendo, aishi tu maisha ya raha, lakini yeye ni muuaji, yeye ni mroke, yeye ni mpiga ramli, anasukumia watoto wengine mifupa, anawasukumia vita, anawasukumia machai, anasukumia watumishi wa Mungu ili wasiendelee na huduma. Bwana anasema ama Yesu anasema huyo mtu Bwana Yesu mwenyewe atakuja kumwangamiza katika utukufu wa Bwana. Sema amen. Mahali popote ulipo, sije ukapoteza tumaini ndani ya maisha yake, maana Biblia inasema Bwana atakuja katika Danieli 12 akasema malaika Mikaeli atasimama upande wa watakatifu, atalinda watakatifu, atalinda kanisa, atalinda watumishi wa Mungu, atalinda watoto wake, atalinda maisha yako, atalinda ndoa yako. Hata ndoa yake ilikuwa ina yumba yumba, ilikuwa imepotea, hata ulifitiniwa, hata ndoa yake ikapotea ya kwanza. Nataka nikwambie Yesu anaweza, anakuja kulisimamia, atalinda maisha yako, atasema ya kwamba pole mwanangu, utapanguzwa machozi katika utukufu wa Bwana. Sema amina. Na ukumbuke maandiko inasema ya kwamba katika Ufunuo akasema ya kwamba vita vyake vimekwisha, maajilio zao wamesamehewa dhambi. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana wa majeshi, ambieni moyo wa Yerusalemu ya kwamba vita vimekwisha, maovu yao yameachiliwa, dhambi zao zimesamehewa. Sema amina. Sasa leo taabu zao na kufitiniwa Maishani mwako Yesu anakuja kukufungua leo. Mungu atasimama upande wako. Maandiko inasema katika Zaburi, akasema shika ngao na kikao, pigana nao wanaopigana nao, pigana nao wanaopigana, teta nao wanaoteta nao. Siku ya leo Bwana Yesu anaenda kuteta na watesi wako. Siku ya leo Bwana ameapa ya kwamba yeye atashuka, anaenda kukupigania, nao utanyamaza kimya machoni pa Mungu wa Israeli. Mahali popote ulipo, simama katika ndani ya Kristo, usipoteze tumaini. Maandiko inasema mharibifu Bwana atamharibu katika jina la Yesu. Acha tuombe. Na kuinua Yesu kwa ajili ya sauti yako, nasema asante. Wacha ukainuliwe katika kanisa, kapewe sifa katika watumishi wa Mungu mahali popote walipo, kawatia nguvu mahali popote mwenye atasikia hii sauti, kamrehemu, kwa maana wewe ni Bwana. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante.